Nchini Kenya ambayo inachangia zaidi ya 10% ya pato la taifa iko kwenye warsha ya siku ya pili Naivasha kwa ajili ya kutathmini utendakazi wao, ikizingatia taaluma ya huduma za hoteli inachangia 60% ya mapato na kutenga nafasi za kazi. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye warsha hiyo na tunaungana naye mbashara kwa taarifa zaidi. Njiru.
Naam, asante sana Ruga Ival. Tulivyo katika wajibu wetu kuwaletea wananchi na watazamaji wetu mbashara jinsi matukio yanavyoendelea kujiri hapa nchini. Ni wazi kwamba sekta ya hoteli inachangia kiwango kikubwa uajiri hapa nchini na bila shaka kinatuletea mapato hata ya kitaifa. Na huduma hii ambayo kwa Kiingereza wanasema housekeeping and laundry summit, sijui tutasemaje kwa lugha ya Kiswahili. Kidogo jitambulishe na utuambie hapa tunafanya nini leo.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Darius Wambua Kiema. Mimi ni daktari, nimesajiliwa na shirika la Kenya Medical Practitioner Dentist Council na pia niko kwa Ministry of Labor and DOSH, na watu na nimehudhuria hii kikao kupeana ujumbe ile as a speaker, ujumbe wa occupational health and safety kwa hospitality industry, especially ile entire housekeeping chain ambayo inaanza kwa wale manufacturers wa vitu za housekeeping, inaenda kwa stores, alafu inakuja kufikia housekeepers.
Naam.
Ndio sasa wakizitumia hizo vitu wanahakikisha afya yao inalindwa, wasipate magonjwa kutoka kazini, na pia wale wanatengezea wasipate magonjwa kutoka kazini. Hiyo magonjwa ya occupational diseases inakuanga notifiable. Kama mtu amekuwa mgonjwa kazini ama ameumia, DOSH inapaswa kujulishwa. Ikishajulishwa inachukua hatua ya kuhakikisha kwamba ule worker anashughulikiwa ndio aendelee kupeana huduma kwa hii sekta ya hospitality. Ndio.
Na bila shaka sekta hii inachangia 60% ya sekta nzima. Yani what you do contributes to 60% of the hospitality industry because it is an international aspect. So in that regard, do you wish to scale up?
Yes.
Mnatazamia kuongeza idadi ya nafasi za kazi ama tunaelekea wapi?
Yeah, wakati wafanyakazi wako healthy, kazi, wanahudumia wageni vizuri, kazi inaongezeka, na akiongezeka tunaongeza wafanyakazi. Ndio.
Wakati mwingine wanauliza mbona kitanda ni kitanda tu, usingizi ni usingizi tu, mbona hii usingizi tunalipa 20,000 na hii ni 3,000? Labda hatuelewi.
Unajua ule mfanyakazi ako healthy na amefurahia, anapeana huduma mzuri. Alafu akipeana huduma mzuri, watu watataka kuenda kwa ile hoteli ama ile establishment, na unajua ile demand and supply, watu wengi wakitaka kitu bei wanga inaenda juu, na ikienda juu watu wengine kwa sababu ni service mzuri watanunua hata kama bei ni ngapi, sababu anafurahia hiyo service.
Ndiposa tuna nafasi za labda executive na zile nafasi zingine.
Ndio.
Asante, wacha tumsikie kwa mwingine hapo, usiondoke, tutakuwa na maswali baadaye.
Naam.
Nieleze jina lako na mnafanya nini hapa?
Kwa majina ni Kenneth Macharia, nafanya kazi na kampuni ambayo inaitwa Diversey. Tuko katika biashara ya ku
Maintenance.
maintain hygiene, usafi na system pia za hoteli. So tuko hapa kuelimisha kuhusu mienendo inayokuja hivi sasa. Sijui kama naweza ongea Kiingereza kidogo.
Naam, endelea tu, endelea tu.
Naam. So we are focusing on sustainability. We have a lot of waste plastics going into our landfills. We have a lot of water, energy, high energy consumption in the laundry and housekeeping in the hotels. So ours is to give them the next niche that we are going to get into, which is conservation, as well as also expand things to the Internet of Clean. We have a lot of AI and automation So we need systems that will come in place kufanya kazi inakuwa rahisi kwa yule pia anayefua hizo nguo, wale ambao wanashughulika na kuangalia maslahi yetu tunapolala kwa hoteli kama hizi za kifahari. Pia we have to ensure then that we are able to track all these activities in real time. So tunawapa pia efficiency ya kazi yao, ndo wanaendelea sasa kufanya kazi haraka haraka basi, na inakuwa na manufaa. Naam.
Naam, asante sana. Kabla tujarudisha studioni, nieleze jina lako kwa upesi upesi, alafu kwa sababu gani tuko hapa na tutarajie nini?
Jina langu ni Ruth Salano, ninawakilisha Click Limited, who the suppliers for hoteliers. We supply from the laundry to the housekeeping and every amenity that is used in the rooms. And also, very importantly, we offer consultation to housekeepers or even hotel managers who want to start a hotel and they do not know where to start from. So we also do that. And we import and distribute.
Talking about importing, tunapozungumzia kuhusu kutoa nje, watu wanauliza kwa wakati mwingi, na serikali iliyoko kwa sasa walikuwa wamesema pale mwanzo hatutakuwa tukitoa milango nje, mbona tunatoa viti nje, mbona tutoe vitu ambavyo tunaweza tengeneza hapa kutoka kule nje?
Yes. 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 Well, hapo mbeleni kabla ya hiyo serikali we had that issue, but now that we have people like Rivatex working, then I think it's a good opportunity pia tunaweza tukwa support na tuanze production from within, which is a very good initiative. Yes.
So kuna umuhimu. Ni wakati gani hoteli za kifahari kama hii ulivyosema wataanza kutumia labda samani ama furniture ukipenda zinazotengenezewa hapa badala ya kuzitoa nje?
Kuna umuhimu sana wa kujenga. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. We just need to make a decision and start supporting the local talent, because kweli locally there is talent. Yeah. So that's why ndio unasikia tukikwambia sasa si ni consultants. So tunaangalia market, tunaangalia kama kukaa nje ama kuimport kutoka kuimport ama kutengenezea hapa nchini, which is the better option for you, for the hotelier, for the person who's the user, because sisi tunaenda chini kabisa, tunaenda paka kwa ule ambaye anatumia hizo vitu. So we get the feedback. Tukishapata feedback, we give the advice accordingly.
So ndivyo, kwa hivyo wale wanatengeneza samani lazima waimarishe.
Yes. Lazima. Now the issue is, so wale tunatengeneza vitu locally, it's important that pia sisi tujaribu kuwe supported so that waweze kutengeza vitu to a standard. Because tuseme kama sasa sahi I want to support you as a local person, but I want excellence as well. Nataka pia wewe ukikuja unaona there's a difference. It is, ni fahari ukikuja upate hii kiti imetengenezwa na Otieno fulani hapa Kenya, ama imetengenezwa na ndugu yangu, but then I want it to look good because after all it is representing the whole of Kenya to the whole world.
Asante.
Manake sasa hoteli kama hii ina host watu kutoka nchi tofauti tofauti.
Asante. Na siwezi ondoka bila hili swali, ndugu karibia. Usafi, hygiene. People are very keen on usafi wa huyu alitumia hiki akalala, mwingine amekuja. Na pia tunaona kuna wadudu hawa tunaona wakati mwingine. And people would rather spend much to sleep in a place they feel is most convenient. Sekunde 10, muda wangu umeisha.
Ni sasa hapa tuko na wateja wameleta vitu za usafi ya ku make sure that hakuna wadudu, ku make sure that hakuna ile vyombo vimesafishwa ziko sawa kutumika na ule mgeni mwingine, ku maintain health.
Asante.
Sawa.
Nashukuru sana kwa muda wako. Na Mruga Ival, maswala ni kama hayo. Natumai wakati mmoja tukitumwa na kampuni kufanya kazi mbali, wahudumu hawa ni sharti tukaweze kuwatumia katika mahali ambapo tunalala pasipo nyumbani. Bila shaka ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Naivasha. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 na saa 3, na kurejeshea majembe ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi kwa upande wa pili wa studio.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru tukimpokea kutoka upande huo. Aidha mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.